Lazima kieleweke, Simba ya mwaka huu haitaki kuacha chochote. Yaani baada ya kutwaa kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, wekundu wa Msimbazi wanalitaka taji la tano mfululizo la ligi kuu bara, kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup ama ita FA, na hadi CAF wana jambo lao. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa tunaambiwa Barbara try again, wachora ramani Sako afunguka mazito. Unaambiwa lazima kiweze kueleweka, Simba ya mwaka huu haitaki kuacha chochote. Yaani baada ya kutwaa kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, wekundu wa Msimbazi wanalitaka taji la tano mfululizo la ligi kuu bara, kombe la shirikisho la Azam na hadi kule CAF wana jambo lao. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Mwite try again amesema kiu ya mafanikio walionayo ni kubwa na wanaamini watatoboa kwenye mashindano yoyote kutokana na mipango sahihi waliyoweka. Alisema, nadhani kila mmoja ameona ambavyo Simba imecheza katika kiwango bora dhidi ya timu kubwa kama RS Berkane. Hicho kiwango si kama kimekuja tu, bali ni maandalizi ya kutosha waliopata wachezaji. Benchi la ufundi limefanya kazi ya kutosha kuandaa timu kimbinu na kiufundi zaidi. Wachezaji wamekwenda kupambana vya kutosha na kuhakikisha tunashinda, na imekuwa hivyo. Hatuna wasiwasi, ushirikiano unaotoka kwetu uongozi kwenda kwa wachezaji na benchi la ufundi Simba, tunaamini tutafanya vizuri zaidi katika mashindano haya na kufika hatua za mbele tofauti na misimu mingine yote katika mashindano. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema nafasi ya kufuzu hatua inayofuata ni kubwa kutokana na mipango walionayo, na bahati nzuri wanahitaji pointi 3 katika michezo miwili. Barbara alisema viongozi wanawapatia vitu vya msingi wachezaji na benchi la ufundi kila wanachohitaji tena kwa wakati ili kuwa na mwendelezo mzuri sana na kufika mafanikio siku zijazo. Viongozi na benchi la ufundi tutawasiliana na kuangalia maeneo yapi yenye upungufu tutaboresha ama tuboreshe zaidi ili kufanya vizuri michezo inayofuata, alisema na kuongezea kuwa kulingana na viongozi ambavyo tumejipanga na malengo ya timu yalivyo, ninaamini hatushindwi chochote. Haya ni maneno ambayo amezungumza Salim Abdallah try again, lakini pia mtendaji mkuu wa Simba Babie Barbara Gonzalez. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, asante.